Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walah. Amma ba'du, kama kawaida yetu Markaz Salihin Al-Islami, kila siku ya Alhamisi huwa tukiendelea na darasa ya Riyadhus Salihin pamoja na An-Nusus Saliha. Na kama tunavyosema kila mara, darasa hizi Riyadhus Salihin ni darasa iliyoanzishwa na mzee wetu kwa miaka mingi sana, miaka ambayo sisi wenyewe tukifungua macho ni darasa mzee aendelea nayo. Nusus Saliha iliongezwa baadaye na Fadilatul Mudir Ustadh Muhammad Ali, na ina zaidi ya miaka 10, na kwa ajili hiyo ni darasa za zamani, lakini hazikupata kurudiwa kama tunavyofanya sasa, ila sio geni kwetu. Lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu atie tawfiki insha Allah. Leo katika Riyadhus Salihin twaanza hadithi ya 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yad'u al-'amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrad alayhim, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ambayo leo ndio tunaanza nayo kwa pale tulipokoma, na tulikoma tukiwa katika mlango babu ta'dhimi hurumati muslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alayhim wa rahmatihim. Hadithi hii ya Nana Aisha yasema in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la yad'u al-amala, akiacha amali, la yad'u al-amala, akiacha amali, wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, na yeye yuwapenda kuifanya amali hiyo. Wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, na yeye yuwapenda kuifanya amali hiyo, khashyata, kwa ajili ya kuogopea, an ya'mala bihi nasu, waifanye amali hiyo watu, fayufradha alaihim, basi ifaradhishwe juu yao. Hadithi hii ambayo mafahamu yake yachukuana na hadithi iliyopita nyuma, hadithi ya sita. Hadithi ya sita ilikuwa ni ile inayotufundisha masala ya sala, kwamba ukiswalisha watu usiangalie ni shafi yako wewe, wachunge wale watu unao waswalisha. Ndio hadithi iliyopita nyuma, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif. Hadithi hii ya saba ilikuwa yatufundisha kwamba siku zote miongoni mwa haki ya Muislamu kwako, maanake tuko mlango wa kuchunga haki za Waislamu, miongoni mwa wewe kuchunga haki ya Muislamu mwenzako ni umchunge yeye, usifanye jambo ambalo yeye la muudhi, hata kama wewe la kufurahisha. Wewe angalia ile aya ya Mwenyezi Mungu ile, la yaskhar qaumun min qaumin wala nisaun asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Kisha mbele, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Mwanadamu ana tabia ya kupenda kumbandika mwenzake majina, na kila akikuona hili jina hulipendi, yeye ndo hulishika zaidi. Tabia ya mwanadamu, kila ni jina ambalo amekubandika wewe, akikuita wakasirika, wachukia, yeye ndio hulishika lile jina. Sasa tamwita.
Hapendi, mimi ndio nitamwita. Hii kumuita mtu jina ambalo yeye halipendi ni sawa na kusema hauchungi haki yake, kwa sababu yeye hafurahii. Wewe wajichunga wewe kwamba wewe wafurahia. Na kumchunga Muislamu ni ufanye jambo ambalo la wafurahisha nyote wawili, sio ambalo la kufurahisha wewe hata kama yeye la muudhi. Hiyo sio sawa. Na ndio ukija kwenye mambo ya swala yanakwenda kwa staili hiyo hiyo. Kwenye swala usijichunge wewe, mchunge yeye. Tumeelewana? Chunga unayemswalisha, umswalishe swala ambayo haikumfanya aone uzito kwenye ile swala. Ama ukiswali peke yako, jichunge wewe, swali utakavyo, wa kukuingilia hakuna. Sasa huu mfumo tunaokwenda nao wa kumchunga Muislamu mwenzako bila kujichunga wewe unapopenda, mfumo huo huo ndio mfumo wa hii hadithi ya nane. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kuna amali ataka kuzifanya, lakini iwachelea, mimi nikifanya Waislamu nao nyuma yangu watafanya, kisha alafu watafaradhiwa na hawatoweza. Miongoni mwa masala hayo ni hadithi ya mswaki, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati ma kulli wudhu'i. Zote ni riwayat. Wangelikuwa kila wakati wapige mswaki. Mtume akatuonea uzito. Bimaana kuna baadhi ya nyakati alikuwa akitaka kupiga mswaki, lakini akisema nisije nikafanya halafu hawa wakafaradhiwa kuhusu kupiga mswaki kila mara. Katika masala ya haji, Mtume alipoambia watu inna Allaha qad faradha alaykum alhajja fahujju, Mungu amewafaradhishia hija, nendeni mkahiji. Bwana mmoja akasema afi kulli amin ya Rasulullah, hiyo kuhiji kila mwaka? Auliza swali, Mtume akanyamaza. Yule bwana akauliza tena, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo akamwambia masahaba, lau qultu na'am, lau ningelisema ndio kila mwaka, asema la wajaba, ingelipasa kila mwaka mtu aende wapi? Haji. Wala mastata'tu, na hamungefanya nini? Hamngeweza. Bimaana Mtume alipoulizwa alinyamaza kwa ajili ya kututunga sisi, hatutoweza, sio kujitunga yeye. Ndio hii hadithi tunaisoma leo. Na wewe kama waishi na jirani yako, awe Muislamu awe si Muislamu, ni jukumu lako kumtunga yule jirani, na wala usisikitike unapojiona wamtunga mtu lakini yeye hakutungi. Wewe wamfanyia wema, yeye hakufanyii wema. Wewe usitake malipo kwa mtu, wewe fanya, subiri malipo yako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usubiri malipo kwa mwanadamu abada. Na ikiwa ulifanya ili mwanadamu akulipe, basi umehasirika, kwa sababu malipo mazuri ni yale ya kuna kulipwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo hadithi hii nafikiri imeeleweka. Tuko katika zile zinazotuelekeza kwamba wewe umtunge Muislamu mwenzako. Na mfano mzuri pia, kabla hatuja kwenda mbele, ni mfano wa swala ya tarawih ambao sote tunajua. Mtume alitoka siku ya kwanza akaswali, watu nyuma wakamfuata watu wachache. Siku ya pili watu wakawa mitano, siku ya tatu hakutoka. Akachelea, mimi nisije nikatoka, alafu hii swala hawa watu wakafaradhishiwa, baadaye ikaja ikawashinda. Mtume akaacha kutoka kwa ajili ya kutuhurumia sisi. Kwa ajili hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yada'u al-amala, akiacha amali, wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, Na yeye yuwapenda kuifanya amali ile, khashyata an ya'mala bihi nnasu, kwa ajili ya kuogopea wasije wakaifanya watu, fayufradha alaihim, wakafaradhiwa juu yao. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Wa anha, imepokewa tena kutoka kwa huyo huyo Sayyidatuna Aisha, qalat, amesema na Aisha, nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliwakataza wao Mtume sallallahu alayhi wasallama anil wisali, kutokamana na kuunganisha. Anil wisali, kutokamana na kuunganisha, rahmatan lahum, kwa ajili ya kuwasikitikia wao. Mtume aliwaona baadhi ya masahaba, mtu amefunga, ikifika jioni hafuturu, iwaunganisha na siku ya pili, ikawa ni tabu. Na wamefanya hivi kwa kuwa wamemwona Mtume akifanya. Mtume mbona yeye hufunga hafuturu na siku ya pili akaunganisha tena saumu, wakataka kumwiga. Sasa wewe iangalie ile saumu ya siku moja, ikifika magharibi huwa una hasira namna gani na kile chakula, lakini alafu waambiwe unganisha tena na siku ya pili. Bila shaka ni saumu nzito sana, na si saumu ya situation kama za huku kwetu, ni saumu ya majangwani ambayo bila shaka ni ngumu zaidi. Ndio Mtume akawakataza, nahahum anil wisal, akawakataza kuunganisha. Faqalu, wakasema masahaba, innaka tuwasilu, hakika wewe waunganisha, yani wewe watukataza sisi wakati wewe waunganisha, na sisi twapenda kufanya vile wewe unavyofanya, waunganisha na sisi tuache tuunganishe. Qala, Mtume hapo akasema, inni, hakika yangu mimi, lastu kahaiatikum, sio kama kipambo chenu. Yani kwa lugha nzuri ni kusema mimi si kama nyinyi. Kwetu sisi ndio pale tunasema basharan la kalbashar, mimi ni mtu lakini si kama nyinyi, kuna tofauti. Msione natembea nala kama mlavu, nazungumza ni mwanadamu na wanahoma, mukaona basi mtumi kama sisi. Hapana, inni lastu kahaiatikum, mimi si kama kipambo chenu. Inni, hakika mimi, yut'imuni rabbi wa yasqini, yuwanilisha mimi Mola wangu na yuwaninywisha mimi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imam Bukhari na al-Imam Muslim. Hii hadithi bila ya kufikiria sana yatuelekeza wapi, bila shaka bado yatufundisha haya haya tuliyozungumza ya hadithi iliyopita nyuma ya 8 na ya 7, kwamba siku zote watakiwa umheshimu Muislamu mwenzako, umtuke. Mtume kuonesha kwamba yuwawatunga masahaba ni kule kuwakataza wasiunganishe saumu, kwa sababu ni kitendo kinawaumiza, ni kitendo hawakiwezi. Na lau Mtume hangewakataza masahaba, kitendo hichi ingekuwa mpaka sasa ni lazima kwetu sisi. Ni Ahlu Sunna wal Jamaa, ingebidi kitendo hichi tukifuate, na bila shaka aliwakataza kwa kuwasikitikia, maanake amewatunga na amewaheshimu. Nafikiri tuelewana vizuri. Hadithi mwisho, kuna sherehe imetiwa wa maanahu, maana ya haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaj'alu fiyya, amejaalia ama yuwajaalia Mwenyezi Mungu kwangu mimi quwwata man akala wa shariba, nguvu za mtu aliyekula na akanywa.
Yaani ukisikia Mtume asema mimi Mungu yuanilisha na yuaninwisha, usianze kufikiria namna gani yuamlisha, kwa kijiko ama vipi, na huwa chakula gani na chashukaje? Usianze kwenda huko, manake maana ya haya maneno ni kwamba Mwenyezi Mungu humpa nguvu mtu akawa na nguvu kama mtu ambaye ashakula ama ashakunywa, na vilhali bado hajala wala hajakunywa. Mwenyezi Mungu amemwongezea nguvu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni, hakika yangu mimi, la aqumu ila sala, hakika husimama kuiendea swala, wa uridu an utawwila fiha, na nataka nirefushe ndani yake, fa asma'u bukaa tifli, basi nasikia kilio cha mtoto, fa atajawazu, basi nakhafifisha, fi salati, katika swala yangu, karahiyata, kwa ajili ya kuchukia, an ashuqa ala ummihi, nifanye uzito juu ya mamake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Angalia hii huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huruma ambayo haina mfano. Huruma hii hata baba mwenye ule mtoto aweza ikawa hana. Aweza baba akaingia ndani ya nyumba akamwona mkewe ana shughuli yuamshughulikia mtoto wake, ambao huyo baba, lakini baba akamwachisha mama kumshughulikia mtoto kwa sababu labda yeye ana shughuli kwanza atakazitekelezwe zake, pengine mtoto ikawa yualia, baba habari hana, maliza zangu alafu ndio kumwendee mtoto, mimi na yeye nani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yuihafifisha swala kwa sababu amesikia sauti ya mtoto akilia, amechelea nisirefushe, na hapa msikitini yuko mamake huyo mtoto, ikawa nampa shida ndani ya swala, yataka kumwendea mtoto hawezi. Ndio hadithi inaposema Mtume asema, mimi husimama naenda kwenye swala na nataka kuirefusha, sio hadithi inaposema wa uridu an utawila fiha, nataka kuirefusha. Yaani swala ya leo nataka niiswali, nirefushe kisimamo, nirefushe rukuu taratibu mwenyewe. Ghafla kija kwenye swala nasikia nyumba jirani kuna mtoto yualia, na msikitini, msikiti wa Mtume, wanaume wakiswali na wanawake pia wakiswali nyuma yao, walikuwa na mlango wao wa kuingilia na kutoka. Mtume huchelea, mtoto yualia, wacha nifupishe sana, ili lao mamake uko hapa aende akamwahi nani mtoto wake. Nafikiri kuna kipimo kizuri ambacho twakipata katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baba ni lazima, si mambo ya khiari, awe na sikitiko na huruma kwa mtoto wake. Usikubali mtoto wako awe ndiyo nafasi ya pili, wewe ndiyo nafasi ya kwanza. Mweke yeye nafasi ya kwanza. Usiwe tayari aumie, usiwe tayari mtoto wako audhiwe, usiwe tayari mtoto wako asumbuke. Uwe wewe wataka kusumbuka wewe, udhike wewe, uumie wewe, lakini mtoto wako awe yuko vizuri, yuko salama. Na ndivyo hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuelekeza katika hadithi hii. Maana yake ni kusema hadithi hii pia yatuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwatunga Waislamu mpaka kwenye ibada, alikiwatunga Waislamu mpaka kwenye ibada.
Kumtunga Muislamu kwenye ibada ni jambo la takikana, kama tulivyotanguliza mwanzo wa darasa yetu ya leo. Ukiswalisha watu watunge, siku utakaposoma sura za kawaida, umefahamu, wasamai wasamai dhatil buruj idha samaa inshaqqat wasamai watariq, haina maana wewe huipati suratu Yasin, wala haina maana suratul Ankabut huipati, wazipati. Kuna baadhi ukimpa ukwenyenye utajuta, ile kumpisha tu, hata kama ni swala fupi ya magharibi, atawahakikishia leo tumaliza, mawingu yamezama saa 1:30 za usiku. Kama umekasirika toka, atakuonesha. Hatuwezi kukwambia swala yako haikusui, lakini tutakwambia hukufuata sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Watunge wale unaowaswalisha. Ukisoma araaita alladhi yukadhibu biddin, yatujulisha kwamba wewe kule juu pia huko, lakini wafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kusoma kule juu ni vizuri zaidi, lakini kwa nyakati zake soma peke yako, unafahamu sio? Lakini mtu peke yake swala ya Isha dakika 3, akiswalisha watu dakika 13. Tofauti kwani ilikuwa ni nini? Lakini shekhe letu Mwenyezi Mungu amrehemu Albidhi alikuwa akituambia ni kwa sababu Isha na magharibi spika zimewashwa, kwa sababu spika zimewashwa. Sasa kuna watu pale mtaani taka uwajulishe kwamba Hijazi hupitwa hivi. Sikizeni Hijazi. Kuna watu watakawape habari, lakini mtu huyo huyo umeme na upotee, huyo huyo swala hiyo hiyo na imamu yeye atasoma Liilafi Quraish, huyo huyo. Hii ina maana kila mtu aichunguze swala yake, sote tuziangalie swala zetu, tusiwe tunaswali kumbe tunaswali kuwaonyesha watu tukawa hatuna kitu chochote tunachopata. Tayeb. Wa an Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man, yoyote ambaye salla salata subhi, ameswali swala ya asubuhi, fahuwa fi dhimmatillah, basi yeye yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Fala yatlubannakum Allahu, basi asiwatake nyinyi Mwenyezi Mungu, min dhimmatihi, kutokamana na dhima yake, bishaiin, kwa kitu chochote. Fa innahu, basi hakika amri na shani, man, yoyote ambaye kwamba yatlubuhu, atamtaka yeye, bidhimmatihi, kwa dhima yake, bishaiin, kwa kitu chochote, yudrikuhu, atampata. Thumma yakubuhu, kisha atamtupa, ala wajhihi, juu ya uso wake, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi hii ndugu zangu, mafhumu yake yatufundisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamhifadhi yoyote aliyeswali swala ya alfajiri, kwa sababu kwanza alfajiri ni sababu ya kuswali swala zingine. Wewe chunguza siku yako, ukianza na swalatu alfajiri jamaata, aghlabu siku hiyo swala zote utaziswali. Siku yako ukianza alfajiri umeikosa, alfajiri ukiamka jua la kupiga la uso, aghlabu siku hiyo swala zako zote na siku itakuwa ya ukorofi. Swala ya asubuhi ina siri kubwa sana, na hii siri haipatikani kwa anayeswali kisha akarudi kulala, la, Hupatikana kwa anayeswali kisha halali tena, atalala baadaye kama saa 4, saa 5, atalala baadaye kama ni mchana, lakini sio pale pale asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza kwamba ukisali salatu subhi wewe uko katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhima maana yake uko katika kinga, uko katika hifadhi, na yoyote atakayekuja kukufuata wewe na ubaya, na ilhali wewe uko kwenye hifadhi ya Mungu, akaja na ubaya wake, basi ni kama kusema ubaya ule yuwampelekea nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anayekuhifadhi. Basi hadithi yasema fala yatlubannakum Allahu bishai'in min dhimmatihi, Mungu asiwatake nyinyi kwa chochote kutokamana na dhima yake. Fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishai'in fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi, Mungu akikutafuta wewe kwa sababu umeingilia kitu anachokihami yeye na kukilinda, yudriku, Mungu atakupata, na akikupata, thumma yakubuhu ala wajhihi fi nari jahannama, atakutupa katika moto wa jahannam kwa uso wako. Maana yake ni kusema kwa ufupi, anayesali swala ya asubuhi kwa jamaa, basi mtu huyo usimchezee. Kumchezea yeye ni sawa na kuwa waitisha vita na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Sababu hii hadithi wazi, na hadithi hii ndiyo ambayo alikuwa akiogopa sana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, alikuwa akiogopa sana hadithi hii, kama alivyotaja al-Imam Sha'rani kwamba Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akipelekewa mtu, kabla ya kumuua humuuliza swali moja tu, humuuliza hal sallaita subha, umeswali swala ya subuhi, akikusudia kwa jamaa. Yule mtu akimwambia naam, Hajjaj humwacha, kwa sababu akimdhuru huyo mtu ni kama kusema yuatangaza vita na Mwenyezi Mungu, humwacha. Yule mtu akimwambia la, basi huyo mtu hana chake, huyo amekwisha. Na wewe usikae ukajisifu mbele za watu kwamba mimi niko strong, mimi ni Muislamu, ilhali swala ya alfajiri ya kushinda, ilhali swala ya asubuhi ya kushinda. Na sisi tuna maajabu sana. Sheikh letu Albidhi alikuwa akituambia adabu yetu sisi, mtu wakati wasoma alfajiri haikosi msikitini kwenye uradi, baada ya kuchukua shahada huonekana kwamba amechukua shahada ya kuacha swala pia at the same time. Yaani hii shahada ya kumaliza masomo kabisa, shahada hii imeniruhusu kuanzia sasa mimi niache nini? Niache swala. Kwa sababu kabla hajapewa shahada, adhana ya kwanza yuko hapa uradi, adhana ya pili yuko uradi waendelea, adhana ya tatu yuko na subhanallah, kuna ya tatu, adhana ya pili yuko, swala itaswaliwa. Baada ya swala kuna na darasa, sio? Yuko macho halali, ngojea amalize achukue shahada. Swala ya alfajiri itamtamani. Ile swala ya alfajiri ingelikuwa ina simu, ingemwandikia mimi mwizi na kuomba urudi ile swala ya alfajiri, kwa namna alivyopotea. Lakini hiyo yote ni nini? Nimeshamaliza bwana, nimeshachukua shahada, nimeshamaliza masomo. Hiyo shahada mbona ya kupoteza? Hiyo shahada mbona ya kuangamiza? Hiyo haikuwa maana ya kwamba uache kumwabudu Mungu. Hicho kilikuwa ni kipimo kwamba wewe zamani ulikuwa lazima ukaendelea mwalimu namna hii ya kusomesha kwa sauti na nini, sasa waweza kushika kitabu wewe mwenyewe ukafanya nini, ukasoma. Hiyo shahada ni mathabati al-Fatiha, ni kama kusema ule mwalimu amekuombea Mungu, amekwambia nenda, inshallah Mwenyezi Mungu sasa atakubariki.
Hiyo shahada ni sehemu ya kilemba kwa watu wa zamani. Mtu akifika masomo hayo fulani kushika kilemba akaambiwa nenda. Wakati wetu wa sasa ni hiyo shahada. Haimaanishi kwamba wewe sasa uache swala, wewe sasa usiamke asubuhi, wewe sasa usome uradi. Haimaanishi hivyo kabisa. Anayefanya hivyo dhambi zake ni yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna ambaye atambelea mwenzake hapa, kila mtu yeye mwenyewe. Nafikiri mwanaelewa vizuri. Sasa swala ya asubuhi ni dhima ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wewe uko katika hifadhi yake. Hajaji akikuuliza umeswali? Nimeswali. Umeswali? Ah, bado sijaswali. Huwa wewe sio wa kumalizwa tu, hakuna namna yoyote ya kusamehewa. Hujaswali sala asubuhi kwa sababu gani? Na yoyote ambaye haiswali swala ya asubuhi, basi ajue kuwa sheitani yuwacheza naye. Hizi swala zingine zote zabebwa na sala ya asubuhi. Wewe kadri unapojiona waiweza alfajiri, waamka mapema kuanzia saa 9:30, wajiandaa, wasoma madua yako, waenda msikitini. Kadri unapojiona waiweza, swala zingine zote wewe waziweza. Alfajiri ikiwa kwako ina matata, ukipewa utla tu ya mwezi mmoja kwa nyumbani, kule nyumbani washangaa kwa kusoma kama toka wapi, mbona tuoni chochote? Ukifika nyumbani kule usingizi mpaka usubuhi, hakuna nini hakuna nini, basi wewe swala zingine zote uko karibu zaidi kuziacha. Hivyo basi anasali sala ya asubuhi uko katika hifadhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja alimpenda mwanamke, akamfuata, akamtongoza, ataka kumuoa. Lakini kabla ya kutaka kumuoa, lengo lake lilikuwa si kumuoa, ilikuwa ni huyu mwanamke mimi nimpate, tumalizane, alafu kila mmoja ashike njia yake. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, huyo mwanamke hakuwa taifu hizo, alikuwa ni wale wanawake wenye kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kisawasawa. Yule mwanamke akamwambia, kunipata mimi simple sana, mimi wewe kuanzia sasa jihisabie ushanipata. Unataka kutekeleza hii sharti yangu moja tu. Sharti gani nitaitekeleza? Akamwambia, nataka uswali swala ya alfajiri msikitini kwa jamaa, takbiratul ihram uko hapo. Takbiratul ihram imamu aliyomaliza Allahu akbar, na wewe Allahu akbar, kwa siku 40 mfululizo. Ukitimiza siku 40 njoo mimi wako. Yule bwana akaona, mimi nilifikiri ataniambia nilete jabali na kutoka wapi nilete huku, mwambie sharti hizo ngumu, anaambia ile bahari kurisho ile. Kumbe swala ya alfajiri tu kwa muda wa siku ngapi? 40. Hiyo chonjo, mimi shawini nishafaulu. Bwana akaanza. Kwa hiyo mwanzo alipoanza swala, lengo lake ni amalize ili ampate yule nani? Mwanamke. Mwanzo alipoanza. Lakini kadri siku zinaposonga ndio na ile swala inapoingia wapi? Moyoni, katika moyo wake ikawa yageuka sasa, si tena kwa ajili ya mwanamke na swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile ilivyokuwa kwa kina nani, Imam mwenye Bidayatul Hidayah, Al-Imam Al-Ghazali, walipopeleka bodi akasema talabna al-ilma li ghairi Allah fa aba an yakuna illa lillah. Tulipeleka bodi kwanza kwa lengo tukalesima, kwa sababu nyumbani sisi mayatima hakuna kitu, hapa pana chakula cha bure. Lakini baadaye elimu ikakataa, elimu ikasema hapo ukija kusoma hakuna mambo mkuja kwa ajili ya kula utanipata. Tulikuwa na kwa ajili ya kula, tutatamani tumekuwa wanasoma. Huyo bwana ameingia msikitini kwa ajili ya mwanamke akitahamaki, sasa yuingia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku 40 zikaisha. Hapo swala ishameingia moyoni, hakumbuki lolote kuhusu mwanamke. Yule mwanamke siku moja akamchekesha barabarani, akamwita, vipi, mimi niko bado. Yule bwana akamwambia tena, baada ya leo usisubutu kuniita jina langu, na Ukiniona mahali popote usijaribu kunisimamisha. Maanake ile swala imeingia wapi? Moyo. Swala ya alfajiri na siri kubwa sana. Akawa amesahau kwamba yeye aliingia masjid kwa sababu gani, akageuka sasa ni miongoni mwa watu wakubwa. Na wanasema baadhi ya wasomi kwamba mwenye kuswali swala ya alfajiri akatimiza siku 40 kwa jamaa kwa wakati, basi huwa katika wale wenye kujibiwa dua zao. Ukimwomba Mwenyezi Mungu dua yako yajibiwa haraka, huwa wewe umeingia katika watu hao wenye kutembea kwenye giza. Tayeb, tumalize hadithi zilizobakia, hadithi moja ama mbili. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu amesema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yuslimuhu, na wala hamsalimishi. Man, yoyote ambaye kana fi hajati akhihi, amekuwa katika haja ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, atakuwa Mwenyezi Mungu katika haja yake. Wa man, na yoyote ambaye faraja an muslimi, amemtatulia ama amemkunjulia Muislamu kurbatan, kero moja, faraja Allahu anhu, atamfariji yeye Mwenyezi Mungu ama atamfungulia biha, kwa kero moja lile alomfungulia, kurbatan min kurabi yaumi qiyama, kero moja miongoni mwa makero ya siku ya Kiyama. Wa man, na yoyote ambaye satara musliman, amemsitiri Muislamu, satarahu Allahu yauma alqiyama, atamsitiri na yeye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Rawahu muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadithi hii ndugu zangu, kuna mambo ambayo ni dharura hapa yaeleweke katika hii hadithi. Hii hadithi Mtume atuambia kwanza, Muislamu na Muislamu ni ndugu, jambo la kwanza, na huo ndugu wao ni lazima upelekee katika mambo haya mawili. Lazima upelekee kwenye haumdhulumu wala haumsalimishi, yani kwa adui haumdhulumu. Hii hapa ina mambo ambayo ni muhimu sana tuelewe. Dhulma, sisi kwa haraka haraka tutafikiria kudhulumu mali, sio haki yake na vinginevyo, lakini kikubwa zaidi hapa cha kukielewa ni kwamba usimdhulumu ndugu yako Muislamu kwa kumnyima nasaha. Sikizeni vizuri, yaani wewe wamuona Muislamu mwenzako yuapotea, wamwacha apotee, hii maana yake wewe umemdhulumu. Kilichotakiwa kwako, ukimwona Muislamu mwenzako yuapotea, nena kamnasihi, umrejeshe katika njia sawa. Hii ndio utaambiwa wewe hukumdhulumu. Useme mimi sijamchukulia mali, namdhulumu vipi? Wamdhulumu kwamba una uwezo wa kumuongoza, halafu fanya nini? Umuongoze. Yoyote ambaye ana marafiki waenda akakaa nao barazani, wale marafiki wakaanza kutumia uraibu, yeye hatumii, wakaanza kama kuvuta bangi, kama ni kula miraa, kama ni kunywa tembo na uraibu mwingine, yeye yuko hapo, hawaambii, kwa sababu ukiwaambia tutateta na marafiki wetu utavunjika. Yuwanyamaza, huyu yuwadhulumu wale. Natumai wanaelewa vizuri. Yuwadhulumu, kinachotakiwa kwake ni awanasihi na awaongoze, awatoe katika huo upotevu, awaelekeze katika njia sawa. Kumfuata na kutomfuata, hilo si jukumu lake. Jukumu lake yeye ni kuwaongoza wale watu. Hii ni dhulma sampuli ya kwanza. Ukimwacha kumwambia mwenzako amepotea, wewe umemdhulumu. Dhulma sampuli ya pili ni wakati unapomwona yule mwenzako hasali, shetani amemvaa, ana fikra za kiibilisi, kisha na wewe ukawa mtiatia huko huko hasali.
Taswali tu bana. Yaani wewe umpeleka umwambia tuswali. Shetani amemvaa na wewe wazidi kumchangia. Twende mahali fulani, twende. Turudi huku, turudi. Twende tuone, twende. Wewe yule mtu wa mdhulumu. Mtu akivawa na shetani, unachotakiwa wewe kumuokoa. Asiyeswali jukumu lako ni kumkumbusha akafanya nini? Akaswali. Baada ya hapo kufanya na kutofanya, hiyo si kazi yako sasa. Hiyo ni kazi ya nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe umetekeleza ule wajibu wako. Kwa ajili hiyo, haki ya Muislamu kwako ni usimdhulumu kwa namna yoyote, wala usimsalimishe kwa adui. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha akasema, siku zote ukiwa wewe wenda mbio kutatua haja ya Muislamu mwenzako, Mungu na yeye akutatulia zako. Na ukiamua kumstiri Muislamu kwa jambo baya unalolijua kwake, haukumfedhehesha, haukumtangaza wala hukumsema, basi Mungu na wewe pia atakustiri. Ama hutaki kustiriwa na Mungu? Nataka stiri Muislamu mwenzako. Si kila baya unaloliona kwake lazima ukaliseme. Kuna baadhi ya mambo wewe una mabaya kumliko yeye. Wanasema Waarabu, tubsiru alqadha fi aini akhiki, wewe una uchafu katika jicho la nani? La ndugu yako. Wala tubsiru albid'a fi ainika, wewe una gogo zima kwa jicho lako. Yaani kiuchafu ushakiona kwa tayari mwangaza ana uchafu kwenye jicho, ilhali jicho lako wewe si uchafu tu, gogo zima liko hapo uliona. Ukisema ya watu, jua kwamba na wewe pia yako yatasemwa. Hivyo kinachotakiwa ni kumsitiri Muislamu mwenzako kadri unavyoweza, ukitarajia na wewe kwa stara nani? Mwenyezi. Stara hii inayozungumzwa hapa ni stara pamoja na nasaha, sio amefanya machafu mwangalia, machafu mwangalia, ni kwamba wamstiri, lakini huku wamfuata kwa nini? Wamnasihi na kumuongoza ayaache yale, arudi katika ile njia ya sawa, ili kusudi nyote mkaipate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almuslimu akhu almuslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yakhunuhu, hamfanyii khiana, hamkhini, wala yakdhibuhu, na wala hamdanganyi. Ukisoma kwa fatha, la yakdhibuhu, hamdanganyi. Ukisoma kwa dhamma, la yukdhibuhu, hamkadhibishi, wala yakhdhuluhu, na wala hawachi kumnusuru. Kullu almuslimi ala almuslimi, muislamu wote, waislamu wote kwa waislamu wote, haramun irduhu, ni haramu cheo chake, wa maluhu wa damuhu, na mali yake na damu yake. Attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wayushir bihasbi mri'in, yamtosha mtu mina shari, kuwa yuko katika shari, an yahdira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, imepokewa na Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hasan. Hadithi hii ambayo ndio ya mwisho, mafunzo yake ni kama yale, lakini kuna vitu kidogo vimezidi. Kwanza, haufai kumkhini ndugu yako Muislamu, ni makosa makubwa. Na miongoni mwa khiana ni wewe uwe waishi katika nyumba jirani, nyumba za kupanga, kisha pale ndani jirani yako ana ukhti yake, ana binti yake, wewe waona hii ndiyo chance mimi kupatiliza. Akitoka huyu, wewe na kumfuata yule binti yake ama yule ukhti yake. Hii ni khiana kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza sana. Usimkhini Muislamu mwenzako kwa namna yoyote ile. Pia Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam, usimdanganye au usimkadhibishe Muislamu mwenzako, na uelewe kwamba Muislamu mwenzako anapotaka nusra yako ni wewe umnusuru ikiwa uko kwenye haki. Muislamu mwenzako ni haramu kumvunjia heshima yake, yaani kumsema vibaya watu wamuone mbaya ni haramu. Ni haramu Muislamu mwenzako kumharibia mali yake ama kumsababishia damu yake imwagike, Ni haramu haya mambo, sio haifai. Kuna tofauti ya haifai na ni haramu. Ni haramu haya tunayosema. Kisha Mtume asema attaqwa, uchaji Mungu uko hapa, yani kwenye kifua. Na yatosha kwamba wewe ni mtu mbaya na kumdharau mwenzako. Madharau hayafai, madharau si jambo jema, usimdharau mwenzako. Kwani kuna kipi ambacho cha kufanya wewe mdharau yeye? Kitu gani? Wewe ni nani? Au kwa lugha nzuri, wewe ni nini? Mpaka umdharau yeye, wewe ni nini? Wewe na yeye nyote ni la shay inda Allah, mbele ya Mungu wewe na yeye nyote hakuna kitu, ni fadhila za Mungu mkawa hapa. Haufai kumdharau Muislamu mwenzako. Yule bwana mmoja akapita sokoni, watu wakaanza, mfalme, watu wakaanza kutoa njia. Bwana mmoja ikawa amezuia tu katika njia, yule akamwambia, wewe huoni watu wanipisha? Wewe hujui mimi nani? Manake pisha bana, sisi ndio nini? Yule akamwambia, mimi najua wewe ni nani. Mimi ni nani? Akamwambia, wewe ndio yule ambaye mwanzo kabla kuja duniani ulikuwa manii machafu sana wewe, na siku utakapokufa utakuwa mzogo wenye harufu mbaya sana, au si wewe? Si wewe? Akamwambia, anta awwaluka nutfatun madhira, wewe ulikuwa tone la manii chafu, si ndio wewe? Wa akhiruka nutfatun kadhira, na mwisho wako utakuwa wa akhiruka jifatun kadhira, utakuwa mzoga mchafu unaonuka. Akamwambia, wa anta bainahuma tahmilu al-adhira, na wewe kuanzia utone la manii lenye kunuka mpaka utakapokuwa mzoga, kila wendako umebeba choo ndani ya tumbo lako. Vipi hapo? Kweli ama si kweli? Na kujua ama sikujui? Ndio sisi wanadamu. Kufa sahi, kama utabakishwa kwa muda wa siku 3 nyumbani kwenu, wanaokupenda sana ndio watakaourusha ule mchanga kwenye kaburi, wale wanaokupenda. Kwa nini umdharau mwenzako? Madharau hayafai. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekataza na amezingatia kitendo cha madharau anayekuwa nacho ni mtu yuko kwenye shari. Ule wakati wafanya yale madharau yahesabika kile kipindi yuwafanya jambo la shari kwa kumdharau Muislamu mwenzake, sababu hufai kumdharau Muislamu mwenzako kwa kuwa umevunja haki yake. Hapa inshallah tutakoma. Wiki itakayokuja tutaendelea kuanzia hadithi ya 14 mpaka pale tutakapokoma. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.